Umejua tumeanza kuteseka kutoka kitambo. Sasa hivi at least tumeingia kwa serikali, watu wapate kazi, lakini kuna wengine bado wanakuja kupigania sisi. So wacha nikwambie ndugu yangu. Hii Kenya tumeteseka sana sisi kama Wajaluo na Waluhya. Lakini saa hii umeona ndugu zangu wanaongea hapa, ufuko yao imejaa. So unaonanga kwa media kila siku wakienda wanatembea. Sijuzi uliona waleta kwa Gachagua. Kuna kitu siku amekuja kuwapatia kitu. Hakuna. So wewe unaenda shule. Support serikali upate kazi. Kama unajua ulishindwa na shule kabisa, ndio ufuate hao.
Anza na haki.
Mimi nataka niwaambie hapa my friend. Kazi inapatikana kwa government. Hakuna mahali kazi lazima upate kazi kwa government. Kama hutaki kazi kwa government ndio upige kelele. Hao wanakuja kupiga serikali hapo, maisha yao ili walikataa maisha yao kabisa. Hawana mbele, hawana nyuma. Mimi nataka nikwambie hapa ndugu yangu. Siasa ya Kenya, wacha kila mtu kuna haki ya kusupport ile mrengo ambayo anataka. Kama wewe ni opposition, wewe uko serikali, support bali unataka. Lakini mimi niliamua nita support William Samoei Ruto because hapa ndio serikali ambayo watu wetu wamekaa. So mimi nataka niwaambie wale viongozi ambao ni watu wetu ambao wamekaa pale. Unaona? Wale viongozi wetu ambao wako pale. Sasa tu force wale watu waandike vijana wetu. Hiyo tunataka tuwapiganie. Because hao Wakikuyu mnafanya mmesema mmepata kazi, wale viongozi hao waliotoka kwa serikali ndio walisaidia hao vijana. Ndio walisaidia watu ambao wako na biashara. Ndio waliandika watu kwa kampuni. Lakini sisi tumeweza kupigwa from 1962, alafu tunataka tutengeneze miaka 2. Are you normal? Are you normal? Mimi nataka niwaambie hapa ndugu zangu. Saa hii siasa tunapiga saa hii. Hao watu saa hii wameweka siasa imekuwa ya kazi ya kulipa nao rent. Hawataki siasa ambayo itakuja kubadilisha wananchi wa kawaida. Mimi nataka siasa ambayo kazi ikitoka tumeapply. Unaniambia engineer umejua nani? Nisukumie ile application yangu ifanye nini? Uende interview isonge. Si siasa mimi niende nipate 100,000 nikuje nipate 50 itakusaidia nini? Ndio tunapigania hata zile maviti ambayo walipatia Kikuyu. Kikuyu kuna almost CS na PSS mingi sana, almost 9 CSS. Tunataka wang'olee 4 tupatie Wajaluo. Hiyo ndio na Waluhya. Hiyo tunataka tupigania serikali hii. Tupatie siti zingine mingi ndio tupate kazi. Watu wetu waandikwe. Mimi nataka niambie wakina Mbadi kama uko pale, wakina Opiyo Wandayi, watu wetu lazima waandikwe. Kama hujaandikwa, muame Nyanza. Muame mkienda kabisa. Because hatuwezi blame Raila every now and then, na Raila wanapatia nyinyi kazi amwajiri watu wetu. Sasa hivi mko na miaka moja, kama hii kazi ikiisha na hamujaandika watu yoyote, lazima mtukujie umeandika nani na umeandika nani.
Na wanakula pesa ngapi?
Ukiangalia mbunge, umepea mbunge kazi, ameandika nani na ameajiri nani? Sisi sasa tuna mdomo tu ati kila siku ni handout. Handout ni nini? Utanipea 100,000 leo, kesho nitakula nini? Mtoto wangu kesho nitazaa, ataenda shule aje? Hiyo ndio sasa nataka tubadilishe Kenya hii saa hii. Tuache siasa ya kutusia kama engineer. Mimi nilifundishwa na mzazi. Niling'ang'ana, mtu ambaye anisaidia kupata kazi. Mimi sijapata kazi ambayo nataka. Nataka kazi kubwa kuliko inafanya. Hii ni kazi kidogo ya peremende bwana. Nataka kazi ambayo nilipigia simu engineer, mimi nataka kazi, naweza pia nani chukua hii barua yangu peleke mahali uandike kazi. Hiyo ndio mimi nataka. Niko na roho ya kusaidia watu. Lakini mimi sitaki siasa ya kupiga kutusi mtu hapa. Sipendi. Na tu ya mwisho kabisa. Watu wanasema one term. Mko sema tu one term. Lakini hiyo one term yenu mimi nitaweza kusema 2032. Mimi nasema Ruto 10 bila break.
10 bila break.
Because hiyo ndio najua. Hiyo ndio najua. Hiyo ndio gari ambayo itapeleka sisi mbinguni. Canaan. Hata sasa tuko Canaan my friend. Sasa tunaingia kwa Mungu direct. Hey, sasa nimeanza kuingia mbinguni kidogo, niko hivi. Sasa nangoja tu nisalimie Mungu hivi na mkono yangu. Hey. Hii bwana tumeng'ang'ania, Raila ameng'ang'ania. Sasa hii Kikuyu ndo anapiga kifua anasema ati all Kikuyu, si all Kikuyu so what? Mimi Maluo, I'm not Kikuyu. So huwezi kuja kuniambia ati all Kikuyu. Nyinyi Kikuyu nyinyi mmekuja mkaribu hii Kenya na ukabila. Sasa hivi mmetoka kwa serikali mnajifanya ati Ruto sasa mtaki Ruto. Ruto atashinda bila kura yenu. Na mimi nataka niambie huyu jamaa aliweka wa IEBC leo amekula kiapo. Nataka hiyo register ya IEBC ikuwe clean.
Kiambu iko na ghost voters almost 600,000 votes.
Yes. Hao maiti.
Meru iko na ghost voters almost 500,000 votes. Tharaka Nithi iko na ghost voters almost 60 si what?
Embu dead voters.
Wote ukiangalia kura ya Central ni 1.1 million. Lakini wanasemanga ati wako 8 million.
Ah, wako.
2027 hii ndio kura Ruto atagonga asubuhi na mchana, hata kuwa na pressure.
Kabisa kabisa.
Bwana, mwache ku waste time. Mimi nimesupport yote, haijawahi anguka.
Asante.
Haijawahi. Nilianza kukampenia Ruto 2022. Nilifukuza nyumbani. Ati kwa nini napinga Ruto? Nikasema acha tu, sina campaign, hata hii kiti nataka munikatae tu. Lakini saa hii mtakuja kunikumbuka. Wakati Ruto alipata kiti, wakanipigia simu ndio watafutie kazi. Nikamwambia tulieni, mlikataa mimi nitoke hapo. So, nataka tu sisi wote wa Kenya wote ungane pamoja. Baba ameshakubali.
Yes.
Ile kitu nilionanga mbele, baba alikubali tu support nani? William Ruto. Hii Ruto hii tutapigia kwa 2027. Na akishinda, mimi ni tukishinda 2027 kama tuko Jacaranda.
Yes.
My friend, hii maisha itabadilika hapa. Unaona hii maisha hii? Because sitakuwa mahali nimekuwa saa hii. Mtakuja kuniona mbele.
Summarize.
Hakuna mchezo. Maisha yenu itakuwa sawa na msifuate wale wakora. Wale wameshindwa na maisha. Harambee! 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 Thank you very much.
Leta majani, leta.